Waliokuwa wakipokwa mbele ya macho ya serikali. Wa muktadha wa dondoo hili, msemaji ni haya ni maneno ya mwandishi anarejelea Waketwa ambao walikuwa wakipokwa haki yao, na mahali ni njiani, Mangwasha akielekea kuzirufudu zile karatasi zilizokuwa sarakani mwa Chifu Mshabaha alizoletewa na Mzee Sagilu. Sababu au tukio ni kwamba Mangwasha alikuwa akikimbia kama mwehu, pumzi zikimtoka, na aliokutana nao walishangaa kumuona mhazili wa chifu akikimbia jinsi hili. Hata wengine walijaribu kumsimamisha, wengine kumsalimia, lakini hakuwatazama wala kujibu, kwa sababu alijua angeshikwa na Chifu Mshabaha angekuwa taabani. Hivyo basi hakuna haja ya kupoteza muda na watu ambao wangemsaidia chochote, na salamu hizo zingengoja kesho. Maudhui yanayojitokeza katika dondoo hilo, alama 6, tunaona kuna ufisadi, kuna ukiukaji wa haki, hivi kwamba wanapokwa haki mbele ya macho ya serikali, mbaya wa serikali. Rejelea riwaya nzima, eleza jinsi wamepokwa haki zao, alama 10. Mwanzo wamepokonywa haki ya kuwa na kazi, pale ambapo unapata kwamba wengi wamesoma lakini hawana kazi, hawapewi ajira kwa sababu ya kutokana na tabaka lao. Pili, wamepokwa haki yao ya kuwa na makazi pale ambapo wanachomewa makazi. Pia wamepokwa haki yao wakati kiongozi wao anatekwa nyara ambaye ni Lonare. Pia wamepokwa haki pale ambapo unapata kwamba mtu kama Mangwasha anaachishwa kazi kwa kupigia debe ya kiongozi Lonare, yani masaa ya jioni. Kwa haki hivi kwamba wanafanya kazi ngumu na hilali wakule wanajinufaisha. Haki zao ya haki ya kumpigia kura mtu wanayetaka, pale ambapo unapata kwamba Lesulia na Sagilu wanapanga kwamba Waketwa wafurushwe kutoka Matango waende kule Ndengoni, ili basi wao wenyewe waweze kujipatia uongozi, badala waache uongozi uwe ulio wa haki. Pia pale ambapo biashara haziendeshwi kwa njia ambayo inafaa, hivi kwamba unapata mtu mhusika kama Sagilu anakuwa na mahasidi wa kikazi, hivi kwamba hata anataka kuwaua wengine. Pia pale ambapo Mrema na Mangwasha walikuwa wapate haki ya upelelezi kufanywa kuhusu aliyeleta kile kivangaito, lakini tunaambiwa kwamba upelelezi huo haukuenda mbali. Pia Sihaba alipotiwa korokoroni, tunaambiwa kwamba aliachiliwa baada ya siku 2. Hiyo haikuwa haki. Haki pale ambapo ule majengo ya Matango yanaanza kuwekwa ua na kusemekana kwamba ni mali binafsi yanaanzia na Mbwashu, ilhali kwa mali ya watu wote.